Watu 157 wamefariki dunia katika ajali ya ndege. Habari mwanafamilia, msikilizaji na mtazamaji wa Limo Media popote pale ulipo, ni matumaini yangu ni mzima na buheri wa afya. Asante kwa kutuchagua Limo Media na kutupa dhamana kwa kutuamini kwamba tunaweza kukuhabarisha habari zote zinazoweza kutokea ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mletaji wa taarifa hii inaitwa Rehema Kavishe, lakini kabla tujaendelea, nikukumbushe wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia yetu na unahitaji kuwa mwanafamilia yetu, hakikisha kwamba umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yalopo chini ya video hii, kisha itakujia kengele, hakikisha unaibonyeza pia, na hapo tayari utakuwa ni mwanafamilia wa Limo Media na utakuwa unazipata habari zetu kwa muda na wakati sahihi. Kwenye habari kamili ni kwamba ndege ya shirika la ndege Ethiopia aina ya Boeing 737 iliyokuwa ikitokea katika mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa kuelekea Nairobi, Kenya imeanguka ikiwa imebeba abiria 149 na wafanyakazi wanne. Hii imeripotiwa na Daily Mirror. Imethibitishwa kwamba watu wote 157 waliokuwa ndani ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopia Boeing 737 iliyokuwa ikitokea Addis Ababa kuelekea Nairobi na kisha kuanguka leo asubuhi, watu wote wamefariki dunia. Kupitia ajali hiyo, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ametuma salamu za rambirambi kwa familia zote walizopoteza wapendwa wao kwenye ajali hiyo baada ya kutokea ajali hiyo ya ndege ambapo ilihusisha ndege ya shirika la ndege la Ethiopia aina ya Boeing 737 iliyokuwa imebeba watu 149 na wafanyakazi wanne. Wakati huo huo, watu 14 wamefariki dunia katika ajali ya ndege nchini Colombia. Kwa mujibu wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini humo, ndege hiyo ilikuwa ikitokea San Jose del Guaire kuelekea Villavicencio imepata ajali jana katika manispaa ya San Carlos da Guairometa. Hakuna alinusurika kwenye ajali hiyo ya ndege aina ya DC-3 iliyotokea muda mchache baada ya rubani kutuma ishara ya dharura kwa kituo cha udhibiti majira ya saa 4 asubuhi saa za Colombia. Aidha, kupitia ukurasa wa Twitter wa mamlaka hiyo iliyotoa orodha ya majina ya waliokuwemo kwenye ndege hiyo, akiwemo meya wa mji mmoja mdogo uliopo Vaupés. Kwa sasa mamlaka bado haijatoa maelezo yoyote kuhusiana na chanzo cha ajali hiyo ya ndege iliyokuwa ikimilikiwa na shirika la ndege la Leza Aero Airlines. Tunasema rest in peace kwa wote waliopoteza maisha kwenye ajali ya ndege ya Ethiopia, lakini pia kwenye ajali ya ndege ya Colombia. Mungu awape wepesi katika kipindi hiki kigumu. Mletaji wa taarifa hii naitwa Rehema Kavishe kutokea hapa hapa Limo Media. Endelea kuwa nasi.